Profesa Hezron Nonga, mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka wizara hiyo, anasema hapo awali wamekuwa wakikwamishwa kufanya shughuli hizo kutokana na uhaba wa watumishi pamoja na ubovu wa miundombinu na hivyo kushindwa kutekeleza malengo waliojiwekea. Shirika la Chakula na Kilimo FAO ndilo linaloendesha mafunzo ya matumizi ya mfumo huo, na Julai mwaka huu wataalamu zaidi ya 171 kutoka ngazi ya wizara wamepatiwa mafunzo hayo na halmashauri 119 zimepatiwa hayo mafunzo katika awamu nne tofauti baada ya kuufanyia tathmini mfumo huo na kubaini wepesi wake. Kwa sasa taarifa za matukio ya magonjwa zinazotumwa wizarani zimeongezeka ikilinganishwa na kabla ya kuanza kutumia mfumo ambapo ilikuwa inachukua siku 7 au zaidi.
Tumekuwa tuna face changamoto za hapa na pale, ikiwa ni pamoja na geographical distribution au geographical nature ya Tanzania iko a bit complex, na hivyo maeneo mengine yanakuwa ni vigumu kuyafikia kwa urahisi. Lakini pia tumekuwa na changamoto ya upungufu wa watumishi pamoja na vitendea kazi na miundombinu mingine, kiasi cha kwamba wakati mwingine kuwa kila mahala na kila wakati inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo haya yamekuwa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya kutokufikiwa vizuri kwa malengo ambayo tumeyakusudia ya kufuatilia magonjwa. Kwa hiyo sasa baadaye kukaja kukaanzishwa huu mfumo wa Event Mobile Application ambayo ni teknolojia ya gharama nafuu na hutumia muda mfupi sana kuweza kufikisha taarifa za uwepo wa maradhi mahala fulani. Kwa sasa hii teknolojia inafanyaje? Kunakuwa na app ambayo iko installed kwenye simu ya mtaalamu huko ambaye yuko down katika level ya kijiji au ya kata. Anakuwa huyu mtaalamu anakuwa amefundishwa.
Kwa awamu ya kwanza katika halmashauri 20, matukio ya ugonjwa yaliyokuwa yanatumwa wizarani kwa mwaka yalikuwa ni 43 pekee, ambapo sasa baada ya kuanza kutumia mfumo yanafikia mpaka matukio zaidi ya 1200. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.